Kwa jina naitwa Rosemary Chambi, ni mwandishi wa kamusi ya kwanza kabisa ya Kiswahili Kichina na Kichina Kiswahili. Kamusi yetu itafunguliwa siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 8. Kinachotakiwa ni kwamba anatakiwa awe anajua kusoma na kuandika tu. Haijalishi umri, haijalishi elimu, as long as unajua kuandika na kusoma unaweza kujifunza. Tunawakaribisha sana siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 2 kwenye ufunguzi wa kamusi hiyo. Tutakuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni chance pia ya kukutana na watu mbalimbali. Kama una ndoto za biashara pia unaweza kukutana na madirector wa makampuni mbalimbali. Tunaweza tukashukulia kawaida kama Kichina hakijakuwa recognized kama lugha ya kimataifa, lakini asilimia 16 ya lugha ya watu wanaongea Kichina duniani. So ni kubwa sana. Kama kwa Tanzania hatujajua mwitikio, lakini pia kuna vyuo ambavyo vinachukulia Kichina serious kiasi na wana mpango wa kuwa na vitabu vingi mbalimbali. Inawezekana going forward tukapata nafasi ya kuongea na waziri wa elimu au watu wote wanahusika na elimu kuona kama tunaweza tukapenyeza Kichina kuwa lugha, one of the language inayojifunza darasani mashuleni. Kwa sababu Kifaransa kipo muda mrefu, lakini hatuoni value ya Kifaransa kuwa kikubwa kama Kichina. So naona need ya Kichina ni kubwa, so maybe going forward tunaweza tukaongea kufanya kitu.